Ninatangaza mkusanyiko huu kuwa ni mahafali ya 36 ya Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini kwa minajili ya kutunuku tunzo za astashahada, stashahada, shahada ya kwanza, stashahada ya uzamili na shahada za uzamili. Amini na upokee, amini na utaona mkono wake wa ajabu. Mwenyekiti, naomba mkae. Nilitaka msikilize hotuba mgeni rasmi Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, mbunge, amenituma na ninayeongea na nyie hapa naitwa Jenifa Christian Omolo, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango. Sawa jamani, anza safari yako sasa. Mwambie mwenzio, anza safari yako sasa. Mwenyekiti wa Baraza la Uongozi wa Chuo Profesa Martha Koro, mkuu wa chuo chetu Profesa Ozen Mayaya, wajumbe wa Baraza la Uongozi wa Chuo, viongozi wa serikali, wakuu wa taasisi na mashirika mbalimbali kama mlivyotambulishwa, wafanyakazi wa chuo, wahitimu, wazazi, walezi, ndugu jamaa na marafiki mliofika kushuhudia tukio hili muhimu leo, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano, kazi iendelee. Ndugu wageni waalikwa, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha hapa leo katika siku hii adhimu ya kusherehekea kazi nzuri ya walimu na wahitimu wetu ambao leo wanahitimishwa kwa kuwatunuku wahitimu katika programu mbalimbali za mafunzo ya muda mrefu zinazotolewa na Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini. Aidha, ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi mbalimbali, wazazi, walezi, ndugu jamaa wa wahitimu mliopo kwa kuungana nami katika tukio hili adhimu kwa watoto wetu. Ndugu wahitimu, ninapenda kutumia fursa hii kuwapongeza kwa kufanikiwa kuhitimu masomo yenu. Ninajua mmefikia hatua hii kwa kuwekeza akili, nguvu na juhudi nyingi kwenye kujifunza na kufanya mtihani wa majaribio mbalimbali yaliyothibitisha maarifa ya ujuzi mlioupata. Hongereni sana. Nilimsikia mshereheshaji akisema hata wakati mnataka kutafuta statement of the problem, sisi siku hizi mnaitiaje, ilikuwa kazi ngumu, lakini mmefikisha, si ndio jamani? Ni imani yangu kuwa mtaweza kuthibitisha vyema maarifa na ujuzi mlioupata hapa Chuo cha Mipango kwenye ulimwengu wa kazi. Niwakumbushe kuwa mafanikio katika ulimwengu wa leo wa kazi yanahitaji moyo wa kupenda kuendelea kujifunza, ubunifu. Hivyo muendelee kuwa na chachu ya kuendelea kujifunza ili kuongeza maarifa, ujuzi na ubunifu unaohitajika katika kuboresha utendaji wenu wa kazi. Na kwa wale mtakaoendelea na masomo ya ngazi ya juu, na waasa mkaendelee kujifunza kwa bidii ili kupata maarifa na ujuzi utakaowezesha kuhimili mazingira ya ulimwengu wa kisasa wa kazi ya maendeleo ya uchumi ya familia zetu na taifa kwa ujumla. Unaweza ukawa afisa mipango, hapo hapo ukawa IT, hapo hapo ukawa daktari, hapo hapo ukawa afisa biashara. Tukitangaza soko unaingia kila kona. Hamjawahi kusikia hiyo? Si mmewahi? Mtu mmoja anakuwa na professional zaidi ya 3, 4, 5, si ndio? Ukitaka kusoma, unapenda kusoma, nenda. Fanya nini? Nenda. Go for it. Ndugu waadhiri, sambamba na pongezi kwa wahitimu, napenda pia kutoa pongezi kwenu kwa kushiriki katika kuwapa maarifa na ujuzi wahitimu hawa. Nyie ndio mlikuwa wapishi wa chakula ambacho kinapakuliwa leo, tayari kwa kutumika katika soko la ajira, soko huru lenye mahitaji mbalimbali kwa sasa, ikiwemo soko la kidijitali. Si mnasikia uchumi wa kidigito?
Tunaenda kwenye digital economy, lazima tujiandae. Sisi sio nje ya dunia, dunia ni moja. Kwa hiyo tuhakikishe kuwa tunaenda kwenye uchumi wa digital, tusikuache. Na ninaamini hatuwezi kukuacha. Kwa yale niliyoyaona pale kwenye maonyesho, naamini mmejiandaa zaidi. Napenda pia kuwapongeza wazazi, walezi na wafadhili mbalimbali mliogharamia masomo ya wahitimu hawa. Uwekezaji huu mlioufanya umeongeza mtaji wa watu wa taifa letu na hivyo kuongeza uwezo wa kuzalisha, kukuza uchumi na kuboresha hali ya maisha ya wananchi wetu. Nilikuwa naangalia haya mabango nikasema hawa wahitimu wa chuo cha mipango wakipelekwa kwenye kijiji kimoja wakawekwa hapo, hakuna fani inayokosekana. Utakuwa na fani ya kupanga mji, utakuwa na fani ya kuendeleza mji, kutakuwa na fani ya kutengeneza biashara, kutakuwa na fani ya kutengeneza miradi. Jamani, hebu jifungieni tena. Kwa hiyo tumejenga klasi ambayo ikifika kwenye jamii yetu hakuna kinachokosekana, si ndio jamani? Wapigieni makofi walimu wenu na mkuu wa chuo. Ndugu mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo, kwa namna pekee kabisa ninapenda kupongeza wewe mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo na baraza nzima la uongozi wa chuo kwa kuendelea kusimamia chuo vizuri hadi kupata mafanikio makubwa kama ulivyoyaeleza kwenye hotuba yako. Na mimi niliwahi kutembelea hiki chuo, kwa kweli napongeza baraza na napongeza mkuu wa chuo kwa maono yale ambayo ameyafanya katika chuo hiki. Serikali kwa upande wake itaendelea kuiwezesha chuo kibajeti ili kiweze kuwa na miundombinu na rasilimali watu iliyokidhi mahitaji ya utoaji wa elimu kwa kiwango bora. Hii ni pamoja na kuendelea kutenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya kuboresha sekta ya elimu nchini kwa ujumla kwa kuzingatia ngazi ya elimu ya msingi hadi elimu ya juu. Ndugu mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo, hotuba ya mkuu wa chuo imegusia changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana katika nchi yetu. Napenda kuhakikishia kuwa serikali inaendelea kutoa nafasi mpya za ajira kadiri ya mahitaji ya serikali yanavyojitokeza. Jiandae kuingia kwenye soko. Hata hivyo, kama mnavyofahamu, mkuu wa chuo, suluhu kubwa la changamoto la ajira kwa vijana inategemea sekta binafsi na kwa kiasi kikubwa kwa vijana kujenga uwezo wa kujiajiri. Mimi hapa sina wasiwasi. Yale niliyoyaona mkiyaenda mkayatekeleza kwa vitendo, ule ubunifu niliouona, bado ninaamini kuwa soko la ajira kwenu halitakuwa tatizo. Tusiende tukawa na mawazo tofauti. Kuwa na wazo la kwenda, hilo tu. Wewe usitegemee kuwa kuna mwingine aligraduate mwaka jana hajapata kazi, huyo hajataka kupata kazi. Wewe focus, kila mtu ana malengo yake, si ndio jamani? Mlengo wa jirani yako sio malengo yako, si ndio? Mwambie jirani yako malengo yako sio ya kwangu, yangu ninayo, sawa? Wewe focus kwenye malengo yako, usiangalie mtu kaanguka, alianza biashara ameanguka, hiyo sio kazi yako. Hujui kilichomfanya aanguke, si ndio? Watu wameanza makampuni yameshindwa kuendelea. Usiangalie failures, angalia success, alafu utafanikiwa. Usiangalie jirani yako ameanzisha si kitu gani kimeanguka, usiende kujifunza huko. Jifunze kwa watu waliofanikiwa, jifunze kwa watu. Niwajulishe kuwa wahitimu wote wamepata dozi ya kutosha na mbinu za mipango ya ujasiriamali kama sehemu ya programu zao za mafunzo. Hivyo ni waase wahitimu wetu ili wazo la biashara ulilonalo ulifanyie upembuzi yakinifu vizuri, liandalie mpango wa biashara na utekelezaji kwa ufanisi. Niwaombe wazazi, walezi, ndugu na jamaa na wahitimu, kama mlivyoshiriki katika kugharamia masomo ya vijana hawa, msiache tu serikali kuhusu hatima yao ya baadaye ya kuhitimu. Muwasaidie wahitimu watakaokuwa na mawazo ya kibiashara kupata rasilimali ya kuanzisha miradi ya kibiashara. Kwa upande wa serikali, itaendelea kuboresha mazingira ya upatikanaji wa mitaji kwa njia ya vijana kupitia mkopo wa halmashauri. Jamani, niwaeleze, Kule kwenye halmashauri kuna mkopo unaitwa 10% ya vijana na wanawake na watu wenye ulemavu. 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake, 2% kwa watu wenye ulemavu. Tumieni. Nina mfano mmoja tu. Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam linakusanya mapato zaidi ya bilioni 80. 10% ya bilioni 80 najua ni shilingi ngapi? Sasa fanya jambo. Inawezekana, tengeneza mradi, nenda utapata. Lakini pia tuna mabenki. Kama Wizara ya Fedha na sisi tuna mabenki. Tuna mabenki yale madogo madogo. Nendeni, tengenezeni wazo la biashara, likikaa vizuri mtapata fedha. Kwa hiyo swala la mtaji lisiwe swala la mdomoni, kwa sababu ukitaka kuanza tu utasikia mtu anasema mimi sina mtaji. Ukishakuwa na wazo la kutokuwa na mtaji, kweli utakosa mtaji, si ndio? Mimi kila siku nawaambiaga watu kuwa na wazo chanya kila unapotembea. Ukiwa na wazo chanya na mambo mengine yatakuwa chanya. Ndugu mwenyekiti na baraza la uongozi wa chuo, mwisho napenda kurudia kuwapongeza wahitimu wetu kwa kufika hatua hii muhimu. Vile vile ninapenda kuwashukuru wageni waalikwa wote, wazazi, walezi, ndugu jamaa na marafiki na wahitimu hawa kwa kushiriki katika mahafali haya, na sasa niwatakie sherehe njema na Mungu wa mbinguni awabariki.
Makofi mengi, makofi mengi na vigelegele. Asante sana, asante. Nimuombe sasa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wanajumuiya ya Chuo cha Mipango tunampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake katika kuiongoza nchi. Kutokana na uongozi wake mahiri, uchumi wa nchi yetu umeendelea kuhimili changamoto kubwa za kiuchumi zinazoikabili dunia katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni, ikiwemo ugonjwa wa Uviko pamoja na athari za vita baina ya Urusi na Ukraine. Aidha, tunakupongeza wewe binafsi kwa kuiongoza vyema Wizara ya Fedha na Mipango na kumshauri vyema Mheshimiwa Rais katika kusimamia uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mahafali ya 35 ya chuo yaliyofanyika mwaka jana, mwaka 2021, ikiwa ni siku chache kabla ya kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, nilikueleza kwa muhtasari shughuli zilizofanywa na chuo tangu kuanzishwa kwake. Nilitaja miradi mbalimbali mikubwa iliyotekelezwa na chuo na kuacha alama ya kudumu katika jamii yetu ya Tanzania. Katika mahafali haya, ninaomba uniruhusu nieleze shughuli zilizofanywa na mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka mmoja, yaani mwaka 2021-22. Mafanikio haya niyaomba niweke katika makundi makuu manne kama ifuatavyo. Mosi, ni upanuzi wa maeneo ya chuo. Katika kipindi cha mwaka wa masomo wa 2021-22, chuo kilitekeleza mradi wa upanuzi wa eneo la kituo cha mafunzo kanda ya Ziwa Mwanza kwa kukamilisha ulipaji fidia ya ardhi yenye ukubwa wa ekari 59.7 kwa wananchi wa kijiji cha Kitumba kilichopo kata ya Kisesa wilayani Magu mkoani Mwanza, hivyo kuongeza ukubwa wa eneo la kituo kufikia ekari 79.07. Hii inaendana na ongezeko la wanafunzi wanaoenda kudahiliwa katika kituo hicho. Katika kutekeleza mradi huo, chuo kilitumia kiasi cha shilingi bilioni 1.7 kutoka katika vyanzo vyake vya ndani na hivyo kufidia ardhi na majengo yaliyo katika eneo hile. Lakini pili ni eneo la ujenzi wa miundombinu. Chuo kimetekeleza jumla ya miradi 8 ya ujenzi iliyogawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni miradi iliyotekelezwa kwa fedha za ruzuku kutoka serikali kuu. Miradi hiyo ni ujenzi wa mabweni mawili na kumbi za mihadhara tatu yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 9.7. Kundi la pili ni miradi inayotekelezwa kwa fedha zinazotokana na mapato ya ndani ya chuo. Jumla ya miradi mitatu ilitekelezwa katika kundi hili ikiwemo ujenzi wa jengo la mgahawa, jengo la utawala na jengo la maktaba kwenye kituo cha mafunzo cha kanda ya Ziwa Mwanza yenye thamani ya shilingi bilioni 1.2. Matarajio yetu kwa mwaka 2022-2023 ni kuanza ujenzi wa eneo la Miyuji kule eneo ambapo tunapaita maarufu kama 40 Acres karibu na St. Gemma Hospital, ujenzi wa bweni eneo la Miyuji, tutakuwa pia na ujenzi wa kantini eneo la Miyuji. Aidha, tunategemea kuanza ujenzi wa maktaba kubwa ya kisasa katika eneo letu la Kisesa kule mjini Mwanza pamoja na ujenzi wa bweni la wanafunzi. Tatu ni shughuli za taaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo kimeendelea kufundisha kwa kutumia mitaala inayokidhi matakwa ya soko na inayozingatia umahiri. Mitaala ya chuo huwapatia wahitimu wa elimu ya sekondari pamoja na vyuo vya kati Fursa ya kujiendeleza katika fani mbalimbali za mipango ya maendeleo kuanzia ngazi ya astashahada hadi ngazi ya uzamili. Fani hizo ni mipango ya maendeleo, utawala na usimamizi wa maendeleo, uchumi wa maendeleo, mipango na usimamizi wa miradi, mipango na usimamizi wa mazingira, maendeleo ya miji na usimamizi wa mazingira. Idadi ya mipango ya maendeleo, mipango ya maendeleo vijijini, mipango ya fedha na maendeleo ya uwekezaji, mipango ya usimamizi wa rasilimali watu, mipango na usimamizi wa biashara pamoja na utawala wa maendeleo endelevu. Fani hizi zinafundishwa katika programu zote 26 za chuo, ambapo kwa mwaka wa masomo 21/22 chuo kilidahili jumla ya wanafunzi 14,416. Kati yao wanaume walikuwa ni 6,587 na wanawake walikuwa ni 7,829, ikiwa ni asilimia 99 ya lengo la kudahili wanafunzi 15,000. Kati ya wanafunzi waliosajiliwa, wanafunzi 10,652, kati yao wanaume wakiwa ni 4,905 na wanawake wakiwa ni 5,749 wamesajiliwa hapa kampasi kuu ya Dodoma, na wanafunzi 3,764 wamesajiliwa katika kituo cha mafunzo cha kanda ya Ziwa Mwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka huu wa masomo chuo kina jumla ya wahitimu 8,887, wanaume wakiwa ni 3,908 na wanawake wakiwa ni 4,979. Kati yao wahitimu 6,204 ni wa kampasi kuu ya Dodoma na wahitimu 2,683 ni wa kituo cha mafunzo cha kanda ya Ziwa Mwanza. Idadi hii ya wahitimu ni ongezeko la wahitimu 687 sawa na asilimia 8 kati ya wahitimu wa mwaka jana ambao walikuwa ni 8,200. Kwenye mafunzo ya muda mfupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa mafunzo ya muda mfupi, chuo kimeendelea kutoa mchango wake kwa jamii ambapo washiriki wamekuwa kutoka serikali kuu, mamlaka ya serikali za mitaa, mashirika ya umma na taasisi binafsi kwa lengo la kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yao. Fani za mafunzo ya muda mfupi yatolewa na chuo ni pamoja na mipango ya maendeleo, uandaaji wa bajeti, usimamizi wa miradi ya maendeleo, utawala bora, mipango ya mazingira, maendeleo ya jamii, mipango ya idadi ya watu pamoja na fani nyingi ambazo zimekuwa zikitolewa kama eneo la mafunzo ya muda mfupi. Na chuo kimekuwa kikiboresha mara kwa mara mfumo wa utoaji wa mafunzo ya muda mfupi kuendana na mahitaji ya soko pamoja na mabadiliko katika fani zifundishwazo na chuo. Hivyo ninaomba kuwahakikishia wadau wetu kuwa chuo kimejidhatiti kuendelea kutoa mafunzo katika fani mbalimbali za mipango ya maendeleo kwa kuzingatia mahitaji ya wateja wetu pamoja na maendeleo ya ujuzi na mbinu katika fani husika. Katika huduma ya ushauri elekezi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa huduma na ushauri elekezi katika kipindi cha mwaka wa masomo 2021/22 chuo kimetekeleza shughuli 10 za ushauri na uelekezi. Shughuli nyingi zilikuwa katika maeneo yafuatayo: maandalizi ya mipango mikakati ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Halmashauri ya Jiji la Mwanza na Halmashauri ya Wilaya ya Namtumbo. Kazi zingine zilihusisha kuandaa mpango wa usimamizi wa mazingira na kuandaa na kuchunguza hali ya kijamii na kiuchumi kwa ngazi ya kaya kwenye jamii zinazoishi ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Vile vile chuo kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP kiliendelea kutekeleza kazi mbalimbali za miradi. Baadhi ya kazi hizo ni uandishi wa ripoti ya maendeleo ya mwanadamu Tanzania au tunasema Tanzania Human Development Report 2022, uandishi wa mwongozo wa uwekezaji wa Tanzania, Tanzania National Investment Guide kwa kushirikiana na Kituo cha Uwekezaji Tanzania, kufanya tathmini ya mkakati wa kugharimia au financing strategy, utekelezaji wa mpango wa tatu wa taifa kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango. Kazi nyingine zilizofanyika ni pamoja na uandaaji wa mwongozo wa uwekezaji wa mkoa wa Mara, kuratibu kikao kazi cha timu ya kutathmini ushiriki na ushirikishwaji wa wazawa katika uchumi au tunasema local content, pamoja na maendeleo ya uchumi wa mahali ama tunasema local economic development, kwa kushirikiana na wataalamu kutoka Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na Ofisi ya Waziri Mkuu, kukusanya takwimu kwa ajili ya upembuzi yakinifu au feasibility study kwa miradi ya Kituo cha Uwekezaji Tanzania na kuratibu kikao kazi cha timu ya kuandaa mpango wa maendeleo wa mkoa wa Simiyu kwa kuzingatia vipaumbele wa mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano ama localization of financial year 5 year development plan 3 to Simiyu region.
Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo kimeshughulika na uandishi wa vitabu. Katika kipindi cha mwaka huu wa masomo wa 2021/22, chuo kwa kushirikiana na taasisi ya utafiti ya Umoja wa Vyuo Vikuu vya Afrika Mashariki na Kusini ama ESAP kiliwezesha waziri wake kuandika mada kwenye vitabu viwili. Kitabu cha kwanza kinaitwa The Game Changer, President Magufuli First Time in Office, ambacho kilizinduliwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 14 mwezi Januari mwaka 2021. Kitabu cha pili kinaitwa Continuity with Vision, The Roadmap to Success for President Samia Suluhu Hassan. Kitabu hiki kilizinduliwa tarehe 10 mwezi Novemba mwaka 2022 na Waziri wa Elimu ya Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Adolf Mkenda kwa niaba ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge. Nikijikita katika eneo la TEHAMA, Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo kimeendelea kuhimiza matumizi ya TEHAMA katika utekelezaji wa majukumu yake ikiwemo huduma za maktaba, fedha, rasilimali watu, taarifa za wanafunzi, huduma kwa wateja pamoja na masijara. Kuongezeka kwa matumizi ya TEHAMA kumesaidia kuongeza ufanisi katika uendeshaji wa shughuli za chuo na utoaji wa huduma kwa wateja. Nne, ni eneo la shughuli za mipango, fedha na utawala. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo kimeendelea kuandaa na kutekeleza mipango yake kwa kuzingatia sheria na miongozo mbalimbali ya serikali kwa mafanikio makubwa.
Asante.
Naahirisha mahafali haya ya 36 ya Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini, Kampas Kuu ya Dodoma, hadi hapo yatakapofanyika tena tarehe 16 Desemba 2022 katika kituo cha mafunzo kanda ya Ziwa Mwanza.